Tumenunua ndege za keshi 11 na miaka mingine tena tutanunua hata za mizigo, ili nyama za Wagogo ziwe zinasombwa hapa wakazigogolee huko Ulaya huko. Na ndiyo maana tunaweza tukapanua barabara tukatengeneza hata ya njia 8 kule Dar es Salaam. Ndiyo maana mmeona miradi ya barabara hata hapa Dodoma, kila kasehemu kanatengenezwa lami. Kwa nini hazikutengenezwa zamani? Tumedhibiti mapato na fedha tunazozipata zinaenda kwa wananchi maskini. Mimi nilifikiria nikiviachia hapa njiani watu watakuja kuvitumbua wengine, watakuja kuvitumia vibaya. Ndiyo maana ndugu zangu nimeamua kuchukua fomu, na nafikiri sijafanya vibaya kuomba tena kuchukua fomu. Budget tuliyoikuta mwaka 2015 ya kununulia madawa ilikuwa ni bilioni 31. Na ndiyo maana kama mnakumbuka historia ndugu zangu, kila mtu alipokuwa akiugua akienda hospitalini ni kuandikiwa cheti, anaambiwa nenda ukanunue kwenye duka pale. Inawezekana tumesahau. Mama huyu, Mama Samia, na nataka niwaeleze, akanambia ni lazima tuwasaidie wakina mama na watoto. Tukapandisha bajeti kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Na walevi walilala humo humo. Kwa hiyo maana yake nitapigiwa kula na watu wengi. Na haya ndiyo yananipa nguvu kwamba ushindi wa mwaka huu utakuwa mshindi mkubwa sana. Ni mambo mengi kuyazungumza, ni machache. Kwenye vituo vya elimu ya juu tumeongeza bajeti. Hata vijana wanaopata mikopo, pamoja na kwamba sio wengi, lakini tunatoa zaidi ya bilioni 450 kwa mwaka huu kwenye bajeti. Hawa vijana ambao ni watoto wa maskini, nani atawasaidia mwingine ili kusudi bajeti ya mwaka kesho na mwaka kesho kutwa tuiongeze zaidi, ikiwezekana wote wao wanapata mikopo. Ndiyo maana nikasema lazima niombe nikahudumie wananchi. Nina bahati nzuri tuna vijana wengi, na ndiyo maana mnaweza mkaona hata mwaka huu waliojitokeza kugombea, wakina mama wengi, vijana wengi, wazee wengi, wasomi wazuri wazuri wengi tu. Tuna kazi kubwa. Wamejitangaza. Wamejitangaza. Kwa hiyo tutakuwa na mshirikiano mzuri pia katika kwenda mbele kulijenga taifa. Na vijana ninyi mpo na mama upo na sauti yako nzuri. Taifa hili lazima lijengwe na Watanzania. Tuna changamoto kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi na kadhalika. Watanzania leo wanatembea kifua mbele. Tulizoea kupanda ndege za watu wengine. Treni tu kule Tanga, treni iliacha kwenda kule miaka 26. Leo imefika Moshi, imefika mpaka Arusha. Wale waliozaliwa wana miaka 26 hawakujua kama kule palikuwa na treni. Kule Ziwa Victoria tunatengeneza meli za kila aina. Ukishatengeneza meli, umeshapunguza usafiri wa watu maskini. Umeshawajenga uchumi wa hao watakaopanda kwenye meli. Mtu akisimama atasema hii meli itanipigia kura. Nasema ndiyo, itanipigia kura, kwa sababu ile meli itabeba Watanzania watakaonipigia kura mimi. Kwa hiyo ninaogopa, ninapata wasiwasi kwamba hao, ninaposema hao, ukiwaachia inawezekana hizi meli zitapigwa mnada. Inawezekana haya madaraja yatavunjwa vunjwa, wauze scraper. Inawezekana dhahabu hizi zitakuwa zinachimbwa, wanauziana wao.
Inawezekana hata hizi hospitali na x-ray tumeleta kwa ajili ya watu kufanyiwa operation nazo zitaharibika. Ndiyo maana nimeguswa ndugu zangu kwa heshima kubwa kwamba nimefanya kazi kwa miaka 5 kwa kushirikiana na ninyi. Basi miaka 5 mingine niendelee kufanya kazi ili nikatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mambo ni mengi. Nataka niwaambie ndugu zangu wana CCM na wananchi mlioko hapa, yaliyomo mle kwenye ilani ya uchaguzi ni mengi kuliko tuliyoyatekeleza miaka 5 iliyopita. Nataka Tanzania iwe kama Ulaya. Nataka nchi hii iwe kama Ulaya. Sisi ndio tuwe tunatoa misaada. Na uwezo huo ndugu zangu tunao. Kikubwa ni mipango. Na mipango imeshatengenezwa na chama changu cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi. Tulimtanguliza Mungu wakati wa corona, tukafunga siku 3 na baadaye tukamshukuru siku 3. Leo hakuna mwenye corona hapa leo. Tunabanana tu vizuri, hata kitandani bananeni tu vizuri, hakuna cha corona. Vizuri, hakuna cha corona. Ninasema hivyo kwa sababu aliyenitangulia amesema kampeni itafanywa kitanda kwa kitanda. Nasema uongo vijana? Nasema uongo? Kwa hiyo ninasema hivyo kwa sababu aliyenitangulia amesema kampeni itafanywa kitanda kwa kitanda. Nasema uongo vijana? Nasema uongo? Kwa hiyo ni lazima tufanye kampeni za ustaarabu, lakini tukiwa tumemtanguliza Mungu wetu. Na Mungu wetu aliyetuponya kwenye gonjwa kubwa la corona hawezi akatuacha. Siku zote tuendelee kumtanguliza Mungu. Jana juzi nilikuwa naona ile midege inateremka za ustaarabu, lakini tukiwa tumemtanguliza Mungu wetu. Na Mungu wetu aliyetuponya kwenye gonjwa kubwa la corona hawezi akatuacha. Siku zote tuendelee kumtanguliza Mungu. Jana juzi nilikuwa naona ile midege inateremka, inaleta watalii kule Kia, inaingia tu. Kwa hiyo ni raha yani kweli kweli. Umejuaje? Ni raha kwa sababu Mungu wetu ameendelea kutupenda. Tuliambiwa hapa watu tufunge mpaka pua, wengine wakakimbia hawakuingia bungeni. Mka inaleta watalii kule Kia, inaingia tu. Kwa hiyo ni raha yani kweli kweli. Umejuaje? Ni raha kwa sababu Mungu wetu ameendelea kutupenda. Tuliambiwa hapa watu tufunge mpaka pua, wengine wakakimbia hawakuingia bungeni, ili kusudi bajeti zisiingie kwa ajili ya hospitali, ili kusudi bajeti zisiingie kwa ajili ya hospitali, ili bajeti kwa ajili ya maendeleo ya wananchi zisipitishwe. Ninalishukuru bunge la wavaa kijani, waliendelea kukaa mle mpaka bajeti ikapitishwa. Leo tungekuwa tumekwama kama nchi zingine zilizokwama. Sisi tunapeta, tunaendelea mbele. Ninawaomba Watanzania, leo sio siku ya kuja kupiga kura, sio siku ya kuja kufanya kampeni, lakini ninawaomba sana la wavaa kijani waliendelea kukaa mle mpaka bajeti ikapitishwa. Leo tungekuwa tumekwama kama nchi zingine zilizokwama. Sisi tunapeta, tunaendelea mbele. Ninawaomba Watanzania, leo sio siku ya kuja kupiga kura, sio siku ya kuja kufanya kampeni, lakini ninawaomba sana wana CCM na Watanzania, msije mkatembea mkasema Magufuli ameshashinda. Ni lazima Tukapige kura tarehe inayohusika. Bila kupiga kura tutatembea tumeridhika, kumbe tumezipunguza hizo kura. Ninawaomba sana, siku itakapofika ya kwenda kupiga kura, ni lazima tukapige kura tarehe inayohusika. Bila kupiga kura tutatembea tumeridhika, kumbe tumezipunguza hizo kura. Ninawaomba sana, siku itakapofika ya kwenda kupiga kura, mkawapigie viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na nataka niwahakikishie nasema, na nataka niwahakikishie nasema ukweli, hapo ndipo tutachapa kazi kweli kweli. Hapo ndipo tutachapa kazi kweli kweli. Hii imani tu ndugu yangu mmeionyesha hapa. Mmeacha kazi zenu, wengine mmeacha masomo yenu, mmekuja hapa. Kwangu mimi nimebaki kuwa na deni kubwa kwenu. Naomba muamini tu ndugu yangu mmeionyesha hapa. Mmeacha kazi zenu, wengine mmeacha masomo yenu, mmekuja hapa. Kwangu mimi nimebaki kuwa na deni kubwa kwenu. Naomba muamini kwamba tumeomba hii na chama changu kimeniteua, na nakishukuru sana chama changu kilinipa 100% kwamba tumeomba hii na chama changu kimeniteua, na nakishukuru sana chama changu kilinipa 100%, lakini pia wadhamini walinidhamini zaidi ya milioni 1. Ninaamini hii ni heshima kubwa ambayo inanipa wajibu mimi kuwajibika zaidi. Nitawaomba sana ndugu zangu wadhamini walinidhamini zaidi ya milioni 1. Ninaamini hii ni heshima kubwa ambayo inanipa wajibu mimi kuwajibika zaidi. Nitawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania muendelee kutuombea. Muoniombee mimi pamoja na Mama Samia, lakini mkawaombee wabunge wote watakaopitishwa na Chama Tanzania. Muendelee kutuombea. Muoniombee mimi pamoja na Mama Samia, lakini mkawaombee wabunge wote watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi. Mkawaombee pia madiwani wote pamoja na wawakilishi watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi. Tunataka tujenge taifa jipya, Chama cha Mapinduzi. Mkawaombee pia madiwani wote pamoja na wawakilishi watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi. Tunataka tujenge taifa jipya, taifa lenye mwelekeo wa maendeleo ya kweli. Napenda kuwathibitishia, nimeomba hii nafasi si kwa kulazimisha. Taifa lenye mwelekeo wa maendeleo ya kweli. Napenda kuwathibitishia, nimeomba hii nafasi si kwa kulazimishwa, bali kwa kuguswa na kutambua kwamba nina wajibu wakati nikiwa naishi, bali kwa kuguswa na kutambua kwamba nina wajibu wakati nikiwa naishi hapa duniani kuwatumikia Watanzania. Nina wajibu mimi kama sadaka ya Watanzania kwa ajili ya maendeleo yao. Nina wajibu kuwa mtumishi wa hapa duniani kuwatumikia Watanzania. Nina wajibu mimi kama sadaka ya Watanzania kwa ajili ya maendeleo yao. Nina wajibu kuwa mtumishi wa watu hawa wanyonge. Nimeyaona mengi mimi na Mama Samia na viongozi, jinsi watu wanavyoteseka vijijini. Nimeyaona mengi mimi na Mama Samia na viongozi, Jinsi watu wanavyoteseka vijijini, wakina mama wanavyonyanyaswa mirathi yao. Matatizo hatujayamaliza. Matatizo ya ardhi bado hatujayamaliza. Bado kuna viporo vijijini, wakina mama wanavyonyanyaswa mirathi yao. Matatizo hatujayamaliza. Matatizo ya ardhi bado hatujayamaliza. Bado kuna viporo vingi. Tumejitahidi katika kipindi cha miaka 5, mtupe tena katika kipindi kingine. Na mimi nina uhakika tumejitahidi katika kipindi cha miaka 5, mtupe tena katika kipindi kingine. Na mimi nina uhakika tutafanya maajabu zaidi. Ndugu zangu, nafikiri nimejitambulisha vya kutosha. Maweja sana. Nataka maajabu zaidi. Ndugu zangu, nafikiri nimejitambulisha vya kutosha. Maweja sana. Nataka kwa sababu nimeanzia hapa Dodoma na fomu nilizopewa ni hizi hapa. Nilitaka ndugu zangu mniruhusu, sababu nina wajibu wa kupata wadhamini 200 200 kwa kila mkoa. Sogea hapa mama. Nilitaka hizi fomu ambazo tumepewa, ambazo tunatakiwa tupate wadhamini 2000. Wangapi wanataka kutudhamini mimi na makamu wangu? Najua wengi mnataka kutudhamini. Basi tutazitoa hizi fomu angalau za watu 200 250, tumkabidhi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma. Wale watakaotaka, inawezekana wengine hata leo, ili tuweze kukamilisha huu wajibu. Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakukabidhi hizi fomu 4 ambazo zina majina zaidi ya 200 na kitu ambayo unatakiwa kuyajaza ili tutafutie wadhamini. Tumeona ni lazima tuanzie na Dodoma. Dodoma oye! Dodoma oye! Dodoma safi! Ndugu zangu wana CCM na wale ambao sio wana CCM, tumejieleza vya kutosha.